Moja kati ya kila kitu ambacho kila mtu anakitamani ni kuhakikisha anaona the way ambavyo kila kitu anakifanya kinakuwa kinamfanyia aweze kupata heshima. Imeweza kudhihirika wazi kwa upande wa msanii wa kizazi kipya, namzungumzia mtu mzima Rajabu Abdulkahar, CEO wa lebo ile ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, wengi tukimfahamu kama msanii Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo, ambaye aliingia duniani toka siku ya tarehe 15 ya Machi ya mwaka 1994. Kwa hichi ambacho wameweza kukiweka wazi kimeweza kuonyesha the ambavyo anatamani maybe kazi ambayo amekuwa akiifanya, kazi ya kuelimisha jamii, kazi ya kuburudisha jamii, nazungumzia kazi yake kimuziki, pengine kesho na kesho kutwa waweze kuibadilisha na kuifanya iwe kazi ambayo itamkutanisha na jamii na kuweza kumpatia heshima kwenye jamii. Sasa nataka nikusogeze na kila kitu ambacho kinazidi kuhappen, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kuniwekea maoni yako comment section, utakuwa umetisha like nobody's business. Lakini nipende kutoa shout kwa wananchi kutoka ndani ya mipaka ya 254 Kenya. Mmekuwa mna show love sana kwa comment section, bila kuwasahau wananchi kutoka ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania. Mmekuwa ni wana pia ambao mmekuwa mna show love, na sisi tunakuwa tuna appreciate kile kitu ambacho mnakuwa mnakifanya, kinatufanya sisi ndio kujifeel more energetic and motivated to our job na kuletea ule unyama wote mkali ambao mmekuwa mna deserve kupata kutokea Tinga namba 1 Elly Media. Shauti nyingi ziende kwa wanetu ambao wamekuwa na comment sana, namzungumzia Hashim Chaoga, Angelina Kasembe, Naima na Job ya Mungu Nene, Kafasi Nkolongo, Mr. Sinia na watu wengi wamekuwa wakiweka comments zao kwa comment section. Sisi tuna appreciate kile kitu ambacho mmekuwa wanakifanya. As I told you before, ukiweka maoni yako utakuwa umetisha like nobody's business. I think you already know what it is. Sisi ndio wanyama wakali ambao tumekuwa tunaleta ule wanyama wakali ambao umekuwa una deserve kupata. Don't get it twisted, ndo sisi. Sasa mnyama mkali Harmonize, namzungumzia CEO wa lebo ile ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Ni mwaka tatu ambao ameweza kuweka wazi kwamba anatamani siku moja aweze kuona picha yake imekaa kwenye hela. Ni kitu ambacho kimeweza kuamsha hisia za mashabiki wengi, most especially hisia za mashabiki wa muziki wa Bongo Flava, kuona the way ambavyo msanii kama Harmonize anatamani siku moja picha yake iwekwe kwenye hela kama ambavyo imewekwa picha ya viongozi wakubwa akiwazungumzia kama kiongozi kama Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini kiongozi kama Sheikh Amri Abeid Karume. Unaweza kuona the way ambavyo watu wengi wameweza kuwekwa kwenye kuweza kuwekwa kwenye pesa. Unaweza kuona the way ambavyo ni watu ambao wanakuwa commemorated kutokana na vile vitu vikubwa ambavyo waliweza kuvifanya, most especially kwa maslahi mapana ya taifa letu. Sasa mtu mzima Harmonize wakati mtu ambaye ameweza kupitia Insta story yake ameweza kuposti kipande cha picha ambacho kinaonyesha mtu ambaye ameedit picha, ametengeneza kitu kama design fulani hivi ya mchoro, na akiwa amewekea picha ya Harmonize. Harmonize naye ameliposti na kusema kwamba one day yes, kwamba ni kitu ambacho ye mwenyewe anakitegemea, anajua kwamba siku moja tu kitaweza kuja kumletea heshima na kumfanyia yeye aweze kukaa kwenye pesa. Na hiki ni kitu ambacho pengine kinazidi kuamsha hisia za mashabiki wengi wa muziki wa Bongo Flava na kuweza kwenda mbali na kudai kwamba Harmonize pengine ni mmoja kati ya watu ambao wanastahili heshima ndani ya game hili la muziki wa Bongo Flava. Ni mmoja kati ya watu ambao wanastahili kuheshimiwa kutokana na vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya hapa 255 Bongo Tanzania. Lakini ukiachana na the way ambapo Harmonize mwenyewe anasema anatamani siku moja picha yake iweze kutokea kwenye hela. Harmonize pia ni mmoja kati ya watu ambao alishai kutajwa wazi na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania JPM kwa maana ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli hayati, aliwahi kumtaja siku moja kwamba ni mmoja kati ya watu ambao anatamani kumuona akiwa ni mbunge wa Tandahimba Mtwara. Sasa kuona mpaka rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaweza kutoa kauli kubwa kama hiyo kwamba anatamani kumuona Harmonize akiwa mbunge, pengine tutegemea Harmonize ataweza kuweza kukamilisha hayo matamanio ambayo yalikuwa ni ya rais, kuweza kugombea ubunge na vitu fulani kama hivyo. Lakini tunafahamu kabisa kwamba wabunge pia wamekuwa ni watu ambao wamekuwa wanakuja kupata nafasi kubwa hapo baadaye, ikiwemo uwaziri na urais na vitu fulani kama hizo. Tunaendelea kumwombea msanii Harmonize, pengine huenda kama ambavyo yeye anatamani kuona siku moja anaweka kwenye hela, pengine itaweza kutumia na yeye aweze kuwekwa kwenye hela au sura yake na picha yake iweze kuonekana kwenye hela. I think you already know what it is. Nategemea maoni yako yakidondoka kwenye comment section. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao umeweza kuumiza kinoma noma na utakuwa umetisha like nobody's business. Lakini nategemea pia wanetu kutokea Kenya 254 mmekuwa mnatusupport sana na mna show love sana kwa comment section. Nategemea pia mtaendelea kutusupport. Wanetu kutokea 256 Uganda ni wana ambao mimi nawakubali. Mmekuwa mna show love, lakini pia nyewe mnajikubali pia. Ni kitu ambacho na appreciate na kinazidi mimi kunifanya niendelee kujifeel more energetic and motivated to my job na kukuletea vile vitu vyote ambavyo umekuwa una deserve kuweza kuvipata. In case you don't know, msanii Rajabu Abdulkadir, CEO wa record label ya KMW, namzungumzia hitmaker wa ngoma mbili. Nazungumzia ngoma ya Nitaubeba, wakati ya ngoma ambayo kwenye music video amemtupia mwanadada Kajala Frida. Ngoma hiyo imekaa namba 1 on trending kwa trending tab ya ngoma hapa nchini Tanzania, lakini ina viewers zaidi ya milioni 2,900,000. Imemaliza siku 5 katika mtandao wa YouTube, imepata likes zaidi ya 75,000, lakini pia imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 3,500,000 na comments zaidi ya 7,400 pia zimeweza kuidondokea ngoma hiyo. Lakini pia nyimbo ya Ameloa ya mtu mzima Harmonize ina zaidi ya viewers milioni 9,885,000, lakini milioni 9,085,000, lakini imemaliza siku 3 katika mtandao wa YouTube, imekaa namba 2 on trending kwenye trending tab ya ngoma hapa nchini Tanzania, imepata likes 33,000 na imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo zaidi ya subscribers milioni 3,500,000, huku comments zaidi ya 2,600 pia zikiwa zimeidondokea ngoma hiyo. Unaweza kuona vile ambavyo ni moja kati ya kitu ambacho kimekuja ku take over hapa ndani ya mipaka ya 255 Bongo o Tanzania. Bana, kwa niaba ya media wafanyakazi wote wa media nachukua nafasi kuweza kumpongeza Harmonize kwa kuweza kutamani kitu kikubwa kama hiki. Lakini pia ukiachana na kumpongeza Harmonize, pia tunategemea kwamba atazidi kufanya juhudi nyingi, atazidi kujikaza kuhakikisha kwamba muziki wake na kazi zote ambazo amekuwa anazifanya zinamfikisha kule ambako ana deserve kuweza kufika, na kwa kile ambacho anakitamani kuona yeye picha yake inawekwa kwenye note pengine iweze kufanikiwa. I think you already know what it is. Nategemea maoni yako yakidondoka kwa comment section, utakuwa wakati tu ambao mmeweza kuumiza kinoma noma. Na kama kawaida ukiona maandishi bado ni mekundu, ukiyabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless na itatokea alama ya kengele, pia utaibonyeza, na ukishaibonyeza hiyo itakwamba kwamba tayari ushajiunga na sisi na mafuta metote makali, utakuwa mmoja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. I got no more to say na sign out boom shakalaka.